Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Ya kunafanyika usaili wa BSS msimu wa 14 na hapa wamejitokeza watu tofauti tofauti na akiwemo na sister hapa mbele. Habari yako?
Habari yangu nzuri, sijajua wewe.
Unaitwa nani?
Naitwa Esther.
Esther. Esther, na umeona kwa nini fursa na mimi nipite?
Kabisa kabisa.
Au sio?
Yeah.
Hii ni mara ngapi huwa unashiriki BSS?
Kusema ukweli, this is my time, first time. Yaani ni mara yangu ya kwanza.
Yaani mara yako ya kwanza.
Unajua mtaani washasema kwamba ni I mean kwamba kipaji ni mtaji wako. Kwa hiyo kama kijana nikasema nilichonacho ni kidogo, lakini kwa Mungu ni kikubwa. Nikasema nije nijaribu, nikibahatika inshallah, nisipobahatika napo sitakata tamaa. Next time nitakuja.
Au sio?
Kikubwa ni kukubali tu, yes, kukubali.
Kujipima pia jambo kubwa sana. Nataka nijue una hii, yani we ni msanii au yani kwamba wago na nyimbo zako labda na vitu kama hivyo.
Mimi sijawahi yani sijapataga nafasi ya kusema ni msanii official kwa sababu tuna hustle sana mtaani. Lakini always huwa naimba kanisani kwaya na nini na nini, kwa hiyo tunaendelea kuji kama tunasema ku warm up kabisa, yani ili siku tukipata fursa ya kutoboa tunatoboa. Kwa hiyo yes.
Wewe unapenda kufanya muziki wa namna gani, wa gospel au wa bongo flava?
Yani kwa jinsi mimi Esther kama Esther, ukishasikia Esther maana yake waraka wa amani. Mimi nimezaliwa kwenye familia ya dini na nini na nini, lakini kwenye dunia mnakutana na watu wengi. Kwa hiyo nina marafiki na nini, kwa hiyo mnapo share ideas. Kwa hiyo akaniambia mjaribu kutoka kwenye upande huu, fanya upande huu ambao ni Bongo Flava. Kwa hiyo nishafanya cover ya Ruby na ikafanya vizuri. Yes. Kwa hiyo ule ndio ulikuwa mwanzo wa kuniambia kwamba unaweza kubadilisha sauti kutoka kwenye gospel na kuhamia kwenye niko. Kwa hiyo hata marafiki wamekuwa ni chacho cha kwangu mimi kufika hapa. Yes.
Aha, yani kwamba bana twende ukajaribu uenda kwa au sio?
Njoo. Yes.
Hem, tuonyeshe kidogo uwezo kwamba bana mimi nachoenda kukifanya humo ndani ambacho majaji inabidi wakutane nacho ni hichi hapa, alafu
Okay. Wasikwambie kwamba mimi ati sina lolote, labda wakwambie sina ujanja juu yako, labda wakwambie watakupa utakalo lolote, wataitoa wapi furaha yako? Maana wabaya hawatoki mbali, jirani yako wewe ndo anafanya usile, atakutupia mbali. Sulisema unataka gari na nimekubali kuenyeka we na mie. Tule mbegu na ugali, kesho tutapata kipenzi, nivumilie. Kinitema itakuwa ni hatari, utanipa na tali, kipenzi nivumilie. Si tumetoka mbali kimazoea, naisha kwa maua, moyo wangu mimi na uendesha. Ni hivyo tu jamani.
unyama unafanya sana. Nataka kujua kwa Mungu, unajua kule ambako nadhani ndo umeasisi ulikuanzia na umefanya sana kanisani. Na kidogo tusikie uwezo.
Majina yote mazuri ni yako, e Jehova muumbaji wangu. Nikupe jina gani kwani kila na kiheri ni upekee wako. Majina yote mazuri ni yako, e Jehova muumbaji wangu. Nikupe jina gani kwani kila na kiheri ni upekee wako. Majina yote.
Hatari sana. Nadhani wewe mpenzi mtazamaji una enjoy kuona vipaji ambavyo vimejitokeza siku hii ya leo. Nataka uniambie pressure ambayo uko nayo, unaona wenzako na nini, watu wanafanya mazoezi na vitu kama hivyo. Pressure gani uko nayo?
Kwanza kwenye maisha wanasema kwamba kuna wakati wa Mungu. Wengi wanajua kuimba, wengi ni wazuri, lakini narudia pale pale kwamba kuna Yani kuna wakati wako ukifika basi ni wakwako, hakuna kukuzuia. Kwa hiyo kikubwa tu ni tulipotoka nyumbani tumemtanguliza Mungu, tumefika mpaka hapa ni Mungu. Kwa hata Mungu naye atawatumia wanadamu wale ambao ni majaji kuona kwamba huyu ana kitu gani na hivyo. Kwa hiyo mimi naamini kila kitu ni Mungu. Pressure ipo kubwa, lakini kila kitu tunasema kwamba ni Mungu, Mungu kwanza. Yeye ndo amepanga kutoka nyumbani mpaka kufika hapa ni Mungu.
Kabisa. Wewe ni mwenyeji wa
Kabila.
Hapana, amini ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Mabibo. Yes, niko kuja hapa.
Umetoka Mabibo kuja hapa. Safi sana. Jaji yupi ambaye umekuwa ukiyafuatilia mashindano, labda yuko YouTube na sehemu nyingine? Jaji yupi ambaye anakupa pressure kwa kipindi inafikia wakati wake wa kujaji labda? Unasema leo nalo.
Always anajulikana ni Salama, kwa sababu Madam Lisa ni mtu ambaye ana kidogo anakutia moyo. Yaani wewe unajua ujue anakutia moyo. Ukiangalia hata kwa sababu mpaka tunafika maana tunafuatilia vya wa Arusha, wa wapi wa wapi, tunafuatilia kwenye mitandao na nini. Kwa hiyo kikubwa mimi naamini wewe mwenyewe jinsi Mungu alivyokupa kipawa chako. Kipawa chako ndio kinaweza kumpa mtu kukujaji. Kwa kikubwa ni uzima tu na hivyo yani.
Au sio? Kwa leo uko ndani unaambia moto unaenda kuwaka. Esther.
Yes, naenda kuwa Ruby mpya.
Kwa hiyo ndani unaenda kufanya Ruby.
Yes, nampenda sana Ruby, ndo msanii wangu mpendwa kabisa kabisa.
Ndio msanii ambaye unamkubali.
Yes.
Unahisi kwa nini unamkubali Ruby na sio Nandy ama Zuchu?
Ruby ni msanii anajua na anajua hata mimi kujifunza kuimba na nini, napitia nyimbo zake mara nyingi sana. Yes.
Zile high pitch za Ruby.
Yes.
Au sio? Mimi nikushukuru sana na kutakia mashindano mema.
Asante.
Asante sana. Tuko na bro hapa ambaye naona anagusa gitaa.
Yeah.
Lakini pia muonekano upo. Unadhani muonekano unachangia asilimia ngapi mtu kuonekana kuwa ni msanii?
Cha kwanza ili kujua nyumba nzuri lazima iwe na nakshi, au sio? Yaani muonekano ndio reception yenyewe. Unajua mtu anakujaji kutokana na jinsi unavyoonekana, au sio? Yeah.
Kuna mtu anakutazama hakufahamu, ndo anakuona kwa mara ya kwanza, nani je?
They call me Amoso, Asali boy Mnyamwezi kabisa, bad man kacha sex monster. Amoso_TZ kwenye mitandao yetu, tunatafutana huko ya kijamii.
Namba mapema sana.
Bwana, tuna namba 206.
Mapema mno hiyo.
Mapema sana.
Au sio?
Yeah.
Nataka kujua hii BSS kwako ina maana gani? Yaani ukisikia BSS una
Maana ya BSS mi kwangu unavyojua, kwa sababu ni Bongo Star Search. Anatafutwa star, alafu star mwenyewe nafikiri ndio yuko mbele yako hapa.
ndo wewe hapo.
Yeah, usiogope umati huu ukafikiri labda umati. Star mimi, si unajua? Yeah.
Jambo kubwa sana. Kuna mtu anakusikiliza anataka uone uwezo wako kwa kuperform na kuimba.
Yeah.
Kazi kwako.
Au sio? Nipigie gitaa, I enjoy. Ololufe, angel of my life, for the love I have is sorry. Sorry? Jeje, wobo, Ololufe, angel of my life, for the love I have is sorry. How can I be your Mr. Right? Baby, what I feel is so strong. Oh, Ive, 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 you are love put off my eyes. Ive, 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 oh yes, I'm gonna love you till I die. Oh, Lord, for me, Choa, I'm thinking about that day you be just you and I. Angel of my life, inakolela nawe. Ukiniacha nitalia, ukienda nitaumia. Mama we, ukiniacha nitalia, ukienda nitaumia. Jeje, just like the star, light up the earth, the light of my life.
The only one I ever see, baby, smile so bright. And just yesterday, you came around my way. You changed my whole sing, babe, with your sunshine beauty. Hey, you couldn't make a brother sing. Ordinary sing a supernatural living. I know you are the one who makes my okay.
Nakubali sana, uwezo mkubwa sana. Nadhani nini ambacho sasa kinakuogofya unasema pressure?
No, ujue so pressure. Ujue natakiwa nikaweke usajili. Bado sijasajili namba, nimeweka tu namba afu usajili bado. Kwa hiyo unaona kama napagawa ndo tumetoka hivi, msije kabaki na namba alafu sina uwezo wa kushiriki.
Sio. Sio. Mimi ni kutakia mashindano mema, yeah. Tukashiriki, naona mnaitwa pale.
Nashukuru sana bro, au sio?
Asante kwa muda wako. Haya, pamoja.
Baridi, sema utuombee, unajua mwanangu chumba cha moto.
Pamoja nanyi.
Baridi bwana.
Asante sana.
Poa poa.